Welcome to Big Bravo TV. Say it loud, say it back with me. If you got a dream, let it speak, let it scream, let it scream. This is where your wild sides meet. Welcome to Big Bravo TV. Turn it up, turn up who you be. Every little flaw, every win, every scene, we make it look big on the screen. Oh yeah.
Confetti in your hair, my tape to your heart. You thought you knew the script, they just tore it apart. Side eyes, quick cuts, secrets in the green room. You came in as a maybe, walking out as the room.
Welcome to Big Bravo TV.
Kwa sababu hii sasa
Ukitaka hata enda long call.
mimi hata sasa sikuelewi.
Wewe enda hata long call, hiyo ni mambo yako. Si hapa.
Sasa hebu nieleze vizuri kwa sababu mimi hii lugha yenye unaongea nayo saa hii sikuelewi. Eh? Sasa niambie nini ilitendeka venye mlienda huko, kwa sababu mimi bado hujaniambia. Eh?
Hivyo umetoka long call. Ni short.
Hapana, unajaribu kuepuka swali yenye nakuuliza.
Unatakaje?
Nataka unisikize. Niambie kenye ilitendeka. Kwa sababu hivi venye unaongea mimi najua it has something to do with what happened. Niambie what happened.
Unajua ndio ulinitoa kwa hii nyumba. Ukaniambia kuna emergency. Yaani mimi ningekuja mali nakuja napata nafuatwa. Ramsey, unajua wenye wananifuata ni kina nani?
Ati una,
Unajua kenye kinanikula, my friend.
nilikuambia wenye wanakufuata ni akina nani, hata wewe unawajua.
Unawajua?
Wewe unawajua pia.
Mimi siwajui.
Nilikuambia ni akina nani.
I don't know them.
Kwani nani nilikuwa nikitrack?
Siwajui.
Sasa unajaribu kusema nini?
Wewe unajua ni kina nani?
Na ndio naweza kuwa niko na clue ni akina nani, lakini kuna kitu najaribu kusema.
My friend.
Unajaribu kusema
Wewe unajua ni kina nani?
mimi najua ni akina nani. Kivipi? Sema kenye unajaribu kusema kwa sababu mimi sasa sikuelewi.
Sijaribu kusema, nasema yes.
Umeniita, umenitoa kule mbali. Nimekuja huko kwa sababu
Cause Ramsey, nimenotice unanibeba ujinga, my friend.
mimi nakubeba ujinga kivipi?
Unanibeba upuzi. Kuna vitu unajua ambazo uniambii.
Kila kitu nimekuwa nikishare na wewe. Kila kitu nimekuwa nikikwambia, na sasa hivi mimi naona sasa umeanza kukuja njia ingine nisifurahi. Wewe ni ndugu yangu, sikatai. Uliniita nikusaidie. Sasa hivi nimekusaidia mpaka penye nimefika, sasa hivi unaweza anza kuongea hivi. Eh?
My friend, unajua kuna masimu umekuwa ukichukua, unaenda unajificha, unaongea nazo. I've been watching you.
Kwa hizo masimu umesikia nikisema nini kwa hizo masimu?
Labda uniambie.
Labda nikwambie.
Yeah, labda uniambie.
Sasa uliniita kwa hivyo uni interrogate. Mimi nimekuja najaribu kusaidia.
Si nikujua ukweli? Si nikujua ukweli, my friend?
Nimesacrifice time yangu, nimesacrifice time yangu kazini kwa sababu nakusaidia. Si ati unilipe ama chochote, ni kwa sababu wewe ni ndugu yangu.
Mbona unanisaidia sana?
Alafu hivi ndio unaweza anza kuongea.
Mbona unanisaidia sana?
Mbona nakusaidia sana?
Mbona uchoki?
Kwani kila mtu ako na kiwango yake ya kuchoka. Kama yangu haijafika unataka nichoke?
Okay. Ah.
Hapana, wewe unacheka na sifurahi vile umesema. Unasema mimi najua watu wenye wamekuwa wakikupigia.
Unajua kenye kinanikula, my friend.
Kama unajua kenye nakukula, mbona najaribu kusaidia kutatua?
Cause unanibeba ndogo.
Hapana.
Unajaribu kunikoroga.
Wacha nikuambie kitu moja. Najua umri hatujaachana, lakini wanasemanga hivi, kitu mzee anaona akiwa amekaa chini, mtoto mdogo hawezi ona hata akipanda ile mti mrefu kabisa.
Hapa.
Kwa hivyo chunga sana maneno yako, usikose heshima kwangu.
Yeah, my friend, my friend. Unajua kenye kinanikula.
Kila mtu na familia yako wanajua nini inakusumbua kwa sababu wamekuwa hapo na wanaona. Sasa sijui unajaribu kumaanisha nini?
Achana na watu wenye wajui nini inaendelea, my friend.
Wewe unajaribu kumaanisha nini?
You know what is eating me. Unajua kenye kinanikula, my friend.
Sasa wewe unajaribu kusema hiyo kenye unapitia ni mimi ndo nimesababisha? Ama mimi unajua sikuelewi.
Haunielewi?
Mimi sikuelewi kwa sababu ni aje mtu anaweza kuwa amesacrifice time yake na hizo vitu zote, alafu baadaye unakuja kusema hivi.
Ah.
Yaani unaweza ongea hivyo baada hiyo wakati wote nimekusaidia. Na ni nini, kwani nini hiyo imetendeka yenye imefanya mpaka unaniongelesha hivyo?
Ah, wanaume. Nakuonea 18.
Hapana. Sisi wote wanaume, niambie kenye unataka kusema.
Nakuonea 18, my friend.
Niambie kenye unataka kusema, mimi niko hapa.
Wewe Ramsey, nikuulize.
Nakusikiza vizuri,
Si wewe ndio umetumana leo?
Nimetuma nani?
Wewe si ndio umetumana?
Mimi nilikupigia ukuje kwa sababu ilikuwa important. Singe involve mtu yoyote kwa sababu wewe mwenyewe hii kitu, hii mambo yote inakuhusu wewe. Hii mambo yote inakuhusu wewe. Sasa ningefanya hizi vitu nikiwa peke yangu. Ni sawa, mimi ningeweza kufanya hizi vitu nikiwa peke yangu, lakini niliona na nilikuwa nimejua kwa akili yangu nikajiambia.
Kwa umejiambia.
Nilikuwa nimejiambia hii kufikia hapa lazima nikunotify kwa sababu hii mambo yote ni kwa sababu yako.
Lakini ukianza huku ni notify.
Nikianza kufanya nini? Mimi sikuelewi.
Sasa hii ndio umeona ni notify, si ndio?
Wewe uko sawa kweli? Ama hao watu wamekushika tena?
Wamenishika.
Hapana.
Na nakuona.
Hao watu hawajakushika.
Wamenishika na nikakuona, Ramsey, nakuona.
Hawajakushika. Mara ya mwisho haukuwa unasema wamekushika, ulikuwa una hii ndio unasema wamekushika hii. Hii ni mchezo unaleta sasa. Ebu be serious.
Ramsey, ulijua kwenye naenda, si ndio?
Mimi ndo nilikuita huko penye ulikuwa ukienda.
Uliniita.
Eh, mimi nilikuita huko penye ulikuwa unaenda.
Alafu baada ya kuniita what happened?
Baada ya kukuita ndio nataka kujua.
Ukatuma nifuatwe nyuma na mwanamke, si ndio?
Sasa ufuatwe nyuma na mwanamke.
Mwanamke mwenye wewe unasema unajua, ndo maana ulikuwa unamtafuta.
Huyu mwanamke alikuwa
Mwenye uliona ukamtafuta ndo ukaona uniambie nikuje ndo anifuate.
mbona unafikiria hivi?
Nani alijua niko huko?
Kama ningekuwa
Ni nani alijua niko huko? Mwenye aliniita. Then how comes nimeenda then unanifuata?
hebu nikuulize, ulikuja peke yako? Ulikuwa na director mwenyewe by the way, hata tunafaa kumuuliza pia yeye. Mbona ni mimi peke yangu napiga hiyo swali?
Kuna videos and you are not worth looking at them.
I am not what?
You are not worth looking at them.
Wewe unajaribu kusema nini sasa?
You know what is happening.
Wewe unajua ukisema I'm not worth looking at them inamaanisha ni kama mimi nimekuwa nikifanya kazi bure hiyo wakati wote.
So far nini umefanya iko na progress kwa maisha, mzee? What have you done that has progress in my life, my friend? In fact, naona wewe ndo unaniletea mashida zangu.
Ile wakati ulikuwa chini, nani alikuwa hapo na wewe? Ile wakati yenye ulisema kila mtu ametoroka, nani alikuwa hapo akiongelesha familia yako wenye hawezi kushika? Mimi nilikuwa hapo.
My friend,
Alafu unajaribu kusema nini nimefanya imeleta progress kwa maisha yako?
Do you know something?
Hebu nikuulize, kabla Ramsey akuje, Bravo alikuwa wapi?
Yeah. Panya anauma akipuliza.
Maisha yako yenye ulikuwa unaongoza huko nyuma na ukabadilika, Mungu akakuongoza mpaka ukanitafuta mimi, kwa sababu hao watu walikuwa wanataka kurudisha kwa ile maisha. Wanataka kusema ile maisha ilikuwa nzuri sasa.
So unaongea ni kama unajua kenye kinanikula, my friend.
Okay,
Acha nikunywe maji.
acha nirudi nyuma. Unajua saa zingine hasira inaweza fanya useme vitu zingine haumaanishi.
Acha nikunywe maji.
Situfanye hivi, we are brothers. Hizi vitu hatufai kuwa tukiongelea kwa kamera tafadhali,
Brother ya nani? Mbona hutaki kamera ikiwa?
kwa sababu sasa mambo zingine kama hii sasa watu wakiona tunabishana hivi.
Mimi nataka hata ingekuwa live ingekuwa vizuri ndio wanisaidie kuuliza maswali.
Ah, wewe hauko sawa, wewe hauko sawa.
I'm very okay.
Mimi najaribu control hasira yangu, lakini wewe naona ni kama
Sasa tufanyaje? Ramsi, unajua ndio unaficha ukweli, mbona hutaki kuniambia ukweli?
Mimi nimekuwa nikikwambia ukweli tangu nikuja hapa.
So ukweli yako ni gani?
Tangu ni introduce hapa, mimi nimekuwa ni
What is your truth?
My truth. My truth is that kuna watu wenye wana wewe, in fact my truth is your truth.
What is your truth?
Yenye uliniambia. Kuna watu wanakutaka na hao wenye wanakutaka ndio mimi niko hapa kujaribu kusaidia. Waachane na wewe na tujue ni akina nani wao na tufike to the bottom of everything. Mbona
Na mbona unanisaidia?
nakusaidia? Nakusaidia one kwa sababu wakati yenye nilikuwa chini kitambo ulinisaidia tu kwa sababu nataka tu kusaidia.
Haujatumwa.
Mimi sasa nimetumwa na nani? Nakaa ni kama mtu ametumwa kweli? Kama ningekuwa nimetumwa nadhani ningekaa hiyo muda wote nikifanya hizo vitu zote.
Amejivalia ngozi ya kondoo. Unajua mwenye aliimba hiyo wimbo aliimba akijua anaimbia nani.
Hapana, mimi sasa unifurahishi. Au unifurahishi.
Unajua hypocrites, they were born to be there.
Sasa ni mimi unaambia ama unaambia director? Kwa sababu kama unasema hizo maneno kuna direct towards me, unanikosea heshima sana.
Ni wewe. Hata sinaona ukini point. Sinaona unaninyoshea mkono.
Sasa mimi ni sikupoint kupoint mtu ni hivi.
Unaninyoshea mkono. No, unaninyoshea mkono.
Mimi nafanya hivi, mimi sikupoint mtu.
Unaniita kama umbwa, yani wewe, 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 wewe.
Unaona sasa umeanza kujijazia vitu.
Ah, okay.
Eh?
My friend.
Unaona umeanza kujijazia vitu. Umekuwa kama nguruwe mwenye anatolewa kwa mafuta anajirudisha ndani.
Sikia nguruwe.
Wewe si umesema mimi umejifananisha na mbwa.
Ah, sawa. Endelea na kuongea hivyo my friend.
Sasa mimi najaribu kusema unakaa ni kama nguruwe mwenye anatolewa kwa mafuta anajirudisha ndani, kwa sababu hizi ni vitu zenye unajijazia.
Sawa. Achana na mimi nguruwe basi, niishi peke yangu my friend.
Mimi sijasema wewe ni nguruwe,
Wachana na mimi kabisa.
lakini hizi accusations zenye unaniwekea, hapana.
Ramsi, mali imefika, wacha ikuwe hivi. Mali imefika, wacha ikuwe hivi.
Mali imefika imefika wapi?
Live your life. Live your life.
I've been living my life and I continue.
Then continue living your life. Wachana na maisha yangu.
Lakini mimi hautanikosea heshima ati nimekuja sasa niachane na maisha yako kivipi?
Basi wachana na maisha yangu basi.
Already time yangu imeenda waste.
Nikulipe.
Hapana, mimi sitaki pesa.
I wish ningekuwa na uwezo wa kukulipa.
Kama ningekuwa nataka pesa unadhani ningekuwa hapa?
Mungu atakulipa my friend.
Kama ningekuwa nataka pesa unilipe, unadhani ningekuwa hapa?
Fanyaje? Kutoka leo wachana na maisha yangu. Simple and clear.
Sasa si hivyo umeongea kama mwanaume. Mimi siwezi kubembeleza.
Yes, wachana na maisha yangu basi.
Mbona nikubembeleza? Wewe ulinitafuta nikuje nikusaidie.
Unanibembeleza. You think you are the first kuniambia hivyo? Niliambiangwa mimi sio mtoto eti nitabebwa kwa mgongo. My friend, I know what I'm doing. Ramsi, you, wewe ndio kitu mbaya na mimi.
Wewe kuna kitu mbaya na wewe, acha nikwambie tu ukweli. Na lazima ukubali kusaidika. Wewe mwenyewe umetafuta usaidizi, alafu baadaye unaanza kuja kutusi.
Ah,
Yaani usitusi mkunga uzazi ungalipo.
mimi sizai tena.
Hiyo iongelei mtu ambaye anazaa na pia wewe unajua.
Mimi sizai.
Kwa hivyo unadhani hutahitaji usaidizi tena.
Nina watu wa kunisaidia.
Uko na watu wa kukusaidia. So wale wengine wenye walikuwa hapo, hata kama ni mtu mmoja kusaidia aende.
Why do you want to help me so much?
Mimi hata si ati nataka kusaidia so much. Mimi nashangaa mbona hii disrespect imetokea wapi? Kwa sababu kama ungesema Ramsey penye umenisaidia ni sawa, mimi nashukuru. Huku kwingine nimepata mtu atanisaidia. Kwa nini nadhani ningekulazimisha? Kuna kitu ingine yenye inakaa ni kama unanichimba nayo na mimi sielewi. Kwanza accusation mbaya zaidi ni unasema mimi nakaa ni kama najua kitu, ni kama nilituma wale watu, mimi nilitumwa, sijui nilikuita.
Unajua ni aje? Fanya hivi. Si uko na kwako.
Sasa hizi waweza ongea venye unajisikia, ni sawa tu, haina shida.
Uko na kwako. Niko na kwangu. Sasa fanyaje? Uishia.
Kwani unadhani hiyo ni nini?
Enda enda. Acha kunisumbua.
Nini hiyo sasa? Hiyo sasa umebeba nini? Eh?
Kwani siwezi rudisha kisu?
Kisu kwa drawer ya kisu unafanya nayo nini hapa?
Usinisumbue my friend.
Mimi mambo yako hata mimi imenishinda. Mimi najaribu kusaidia lakini wewe unanitusi, unasema vitu zenye haziko na disrespect.
Yeah. Sasa tufanye aje?
Ah, mimi siwezi. Ah, hii siwezi. Wacha ikae. Umeniambia, umeniuliza kama niko na kwangu.
Yeah.
Si ndio?
Yes.
Haina shida. Hiyo kwa njia nyingine umenitusi.
Na hujui venye umeni disrespect, na hujui venye inaumiza. Nimesacrifice hizo vitu zote na time. Haujui kenye kinaendelea ofisi, saa zingine hata sikwambii kwa sababu uko na stress zako. Alafu hapo unakuja kunikosea heshima hivi. Mimi siwezi endelea kukaa hapa. Sitakaa niangalie ukiendelea kunidisrespect.
Huyu jamaa anakaa ni kama anaongea ukweli. Basi umwambie ni prank. Oh my God. Mwambie ni prank asiende kujinyonga. It's a prank. It's a prank mwanaume, uko wapi? Ah. Ashaenda huyo. Ah, tamtafuta kesho. Tamtafuta kesho. Guys, hapo kumeenda aje? Hapo kumeenda aje? We? It was a bit intense, but kujua ukweli. It takes everything, guys, eh? It takes everything to know the truth. Everything, anything. Is a true guy. Ama nyinyi mmeona aje? Enyewe si mbaya. Is honest. So he is not the problem. Shida ni kumtafuta. Ah, atajua aje ni prank? Ya convincing him ni kazi. Venye kumpata ilikuwaje? Anyway, ntamtafuta. Ntamtafuta, guys. So guys, mtanisaidia hata nyinyi kujudge hapo kwa comment section nani amekuwa na makosa. Yeah, na msinirukie sana bana. You unajua kenye tulikuwa tunafanya. But bila chuki, bila chochote, guys, comment what you feel like. What was the right step? Am I supposed to be sure? Huh? How? But he's a good friend, I thank. Hata sijui mbona haja notice nampima. I'm very sure anajua nampima. But venye ameongea. Ii. Oh, ni mbaya. Anyway, I will look for him. Ndio video.
Welcome to Big Bravo TV. Say it loud, say it back with me. If you got a dream, let it speak, let it scream, let it scream. This is where your wild sides meet. Welcome to Big Bravo TV. Turn it up, turn up who you be. Every little flaw, every win, every scene, we make it look big on the screen. Oh yeah.
Confetti in your hair, my tape to your heart. You thought you knew the script, they just tore it apart. Side eyes, quick cuts, secrets in the green room. You came in as a maybe, walking out as the room.
Welcome to